Uwezo wa Bwana, tenda kazi, tenda kazi, tenda kazi, tenda kazi, tenda kazi. Mapepo yote, majini yote, mamlaka zote, roho zote chafu, majini maimuna, majini makata, ninakuamuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kazi zote kisha toka, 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 chuma ulete, chuma ulete, na mamlaka zote unazozifanya juu ya watu katika jina la Yesu Kristo. Roho za kichawi ninakuamuru pepo, piga kelele uende, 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 ndani ya mbavu kila roho, ndani ya mbavu kila roho, ndani ya mbavu kila roho, kila mamlaka za kijini, mamlaka za majini maba zote, mamlaka ninazikanyaga katika jina la Yesu, na kila utawala wote wa ibilisi unaoweza kutaka kushikilia watu katika jina la Yesu. Ngome zote vunjika, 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 vunjika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kila upande, kila upande, kila upande, kila upande, kila upande, kila upande. Waliologwa na bibi zao, waliologwa na ndugu zao, waliokamatwa na majini ya ndugu zao, katika jina la Yesu piga kelele, katika jina la Yesu piga kelele, katika jina la Yesu piga kelele, katika jina la Yesu piga kelele. Majini yote yaliyotumwa na ndugu, waliologwa na bibi zao, waliorogwa na shaka zao, waliorogwa na jamii zao, waliorogwa na ndugu wa karibu, katika jina la Yesu Kristo ninaharibu vyanzo vyote na kazi zote katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichojificha, maficho yote, maficho yote ndani ya tumbo, ndani ya kichwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mamlaka yote iliyojificha mahali hapa, kila mamlaka yote inaweza kutaka kutawala, kila mamlaka yote inaweza kutaka kufanya fujo juu yao, katika jina la Yesu Kristo, ndani ya watu wote ambao walituma mshale kwa mtu huyu, kwa jina la Yesu asibakie hata mmoja, katika jina la Yesu. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Kila mamlaka zote walizokula usiku, walivyolishwa usiku, walivyolishwa usiku, walivyolishwa usiku, nyama za watu waliokufa na vitu viovu na vitu vichafu vianze kutoka ndani yao, wavitapike katika jina la Yesu. Kila mamlaka zote za kijini zinazotembea usiku na kuangalia nyumba zao na kutesa familia zao na kutesa watoto wao na kutesa kazi zote, katika jina la Yesu Kristo natangaza kuanzia leo waangamie wote katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen kwa sauti. Sema amen. Sema amen. Magonjwa yote ya kale yanayoweza kujificha juu yao na kuzuia riziki zao na kuzuia mapato yao mazuri na kuzuia biashara zao na kuzuia familia nzuri, katika jina la Yesu, kila aliyewagusa Bwana umesema agusa mboni za jicho lako katika jina la Yesu Kristo. Leo pale walipo wakalaluliwe mioyo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Laana zote na mikosi, roho mbaya kutoka kuzimu na roho za waliokufa zinazowaonea watu wanaoishi, katika jina la Yesu Kristo, vifungo na minyororo yote iliyoko juu ya watu tunaikata katika jina la Yesu Kristo. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen mara tatu. Sema amen mara tatu. Haleluya. Haleluya. Weka mkono wako kwenye paji la uso. Kila anayeweza kuona angeanza kuona paji lako la uso, na kila kinachokupinga kingeanza kupinga kwenye paji la uso. Nguvu ya Mungu tawala, tawala, tawala ndani ya vichwa, na ikiwa kuna mapepo ndani yake, kichwa kianze kupasuka. Ikiwa kuna majini ndani yake, kichwa kianze kupasuka. Ikiwa kuna majini ndani yake, kichwa kianze kupasuka. Ikiwa kuna uchawi uliotumwa kwa jina lake, uchawi uliotumwa kwa sifa zake, uchawi uliofanyika juu yake, katika jina la Yesu Kristo, kila palipofichika uchawi, kila palipofichika uchawi, toka, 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 achia, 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 achia mipenya yote, achia kazi zote, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kilichologa kazi, kilichologa mafanikio ya mtu huyu, katika jina la Yesu, kilichologa mafanikio, kilichologa mafanikio, kilichologa mafanikio, kilichologa mafanikio, kilichologa mafanikio, kilichologa mafanikio, kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichologa mafanikio kwa jina la Yesu, achia, achia pepo, achia pepo, achia pepo, achia pepo, achia pepo, achia watu, achia watu, achia watu, piga kelele, piga kelele, piga kelele, achia watu, achia watu, achia watu, achia nyuso zao, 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 vyote walivyokula moto, vyote walivyokula moto, vyote walivyovishwa, vyote walivyovishwa, achia watu, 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 vyote walivyokula moto, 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 ndani ya matumbo, ndani ya nyuso, ndani ya nyuso, kwa jina la Yesu, achia watu, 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 kila mamlaka zote zinazosimama kama bahati mbaya ziachilie watu, kila mamlaka zote zinazosimama kama bahati mbaya, toka ndani ya paji ya uso, toka ndani ya paji ya uso, toka ndani ya paji ya uso, kila roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi, nakuapisha, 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 roho za kibibi, roho za kibibi, roho za mababu, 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 moto, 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 achia paji ya uso, achia paji ya uso, achia paji ya uso, kila kitu walichoharibu, ya kwamba mtu huyu popote asionekane, ya kwamba mtu huyu aonekane amefungwa siku zote, ya kwamba mtu huyu aonekane ni bure, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, achia vichwa, achia vichwa, achia vichwa, achia vichwa na kila mavichwa yaliyoko ndani ya vichwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, paji zote za nyuso zikaachiliwe na tawala zote, na tawala zote, na tawala zote, toka juu ya watu, tawala zote, achia watu, tawala zote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nyanyua mikono yako miwili, nyanyua mikono yako miwili, vyovyote vilivyofungwa ndani ya mikono, roho mbaya zinazozuia, roho mbaya zinazozuia, roho mbaya zinazozuia, haya fire, haya fire, haya fire, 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 roho mbaya zote, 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 mizimu yote, mizimu yote, achia mikono, achia mikono, michoni, achia mikono, achia mikono, fire, ungua, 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 kila mamlaka yote, kila watu walipokamatwa mateka, roho zote vifafa, roho za kifafa, roho za UTI, roho zote chafu, majini yote, majini yote yaliyokamatia magonjwa ya ukoo, magonjwa ya ukoo, katika jina la nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, mikono yako ni kielelezo halali kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila mamlaka ya magonjwa ya miaka, magonjwa ya miaka, haya toka, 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 mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka. Kila mamlaka yote inayoharibu, mamlaka zote zinazoharibu HIV toweka, mapepo yote HIV toweka, mapepo yote HIV ng'oka, mapepo yote HIV wachie watu, mapepo yote ya kansa achia watu, mapepo yote ya magonjwa sukari, katika jina la Yesu Kristo, achia, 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 achia laana zote, achia mikono, mikono yote, mikono iliyokamatwa, mikono ya laana yote, mikono iliyolaaniwa iachiwe, mikono iliyolaaniwa iachie, mikono iliyolaaniwa iachie. Achia biashara, achia kazi, achia kazi katika jina la Yesu, achia kazi, achia kazi, achia kazi. Nyanyua mikono yako kwa imani, nyanyua mikono yako kwa imani. Hapo ndipo utakapokwenda kufunguka, na kila uligusalo, kila biashara utakayoigusa, kazi utakayoigusa, mipango yako itakwenda haraka sana na itafanikiwa. Nyanyua mikono yako kwa imani, nyanyua mikono yako kwa imani. Kila mamlaka zote za chuma ulete ndani ya mikono, mamlaka ya chuma ulete. Ehe, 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 mamlaka zote za chuma ulete, kila mamlaka zote za chuma ulete, Roho za umaskini zilizokamata mikono, roho za umaskini zilizokamata mikono na vifungo vilivyotamkwa juu ya mtu huyu ya kwamba hatofanikiwa, ninatamka kufanikiwa. Ninakwenda kinyume, ninakwenda kinyume, ninakwenda kinyume, ninakwenda kinyume na kila roho yote iliyosimama ya kwamba mtu afanikiwe, ninakwenda kinyume, ninakwenda kinyume, ninakwenda kinyume, ninakwenda kinyume, ninakwenda kinyume, laana zote ninakwenda kinyume, ninakwenda kinyume, ninakwenda kinyume. Achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono. Kila roho za kichawi zote, kila roho za kichawi zote, kila roho za kichawi zote, ninakwenda kinyume katika jina la Yesu. Kila mamlaka zote zilizokamata, kila mamlaka zote zilizokamata ndani ya utosi, ndani ya mikono, ndani ya kifua. Beba, beba mizigo yako yote, mapepo uende. Pepo uliyetumwa mahali hapo, pepo uliyetumwa mahali hapo, pepo uliyetumwa mahali hapo, pepo uliyetumwa mahali hapo, uwaachie watu, uwaachie watu katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Bwana, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono. Tunataka Mungu atutende muujiza. Haleluya! Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Ni wakati Bwana anapokwenda kufanya baraka juu yako, ni wakati Bwana anapokwenda kutenda. Unajua vile vinavyozuia vikishaondoka, vile vinavyozuia vikishaondoka, wewe utakuwa huru katika jina la Yesu. Vile vyote vinavyozuia. Haya, ninaamuru vizuizi, roho za vizuizi, roho za vizuizi katika uwe na connection, hata kama inatoka kuzimu, hata kama inatoka ndani ya bahari, hata kama inatoka kwa ukuu anga, hata kama inatoka mahali popote, katika jina la Yesu Kristo, achia watu katika jina la Yesu Kristo, achia watu katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu inazuia watu wasiweze kufanikiwa katika maisha yao, ndani ya mikono, ndani ya mikono, kwa damu ya Yesu Kristo, kila utawala wote uliojificha, ninautangazia ya kwamba wakati wako umekwisha. Roho kutoka chini ya bahari, roho kutoka kuzimu, roho za waliokufa, vifungo vilivyofanyika juu ya watu, katika jina la Yesu, mikono ianze kuwasha, mikono yote iliyofungwa ianze kuwasha, mikono yote iliyofungwa ianze kuwasha. Ninaagiza uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu ukatambulisha ya kwamba mtu huyu amefungwa. Mikono ianze kuwasha, mikono ianze kuwasha, mikono ianze kuwasha kwa jina la Yesu Kristo. Mikono ianze kuwasha. Mapepo na majini hamtokaa ndani ya mikono ya mtu huyu. Mapepo na vizuizi hamtokaa ndani ya mtu huyu. Mapepo yote mlioweka vitu ndani ya mikono ya mtu huyu hamtodumu ndani yake, hamtodumu ndani yake, hamtodumu ndani yake, hamtodumu ndani yake, ndani ya mikono yote, ndani ya mikono yote, mikono yote iliyofungwa, kila mamlaka iliyofunga ndani ya mikono, roho mbaya zote zilizowaonea watu, roho mbaya zote zilizoonea watu hawa ya kwamba hawawezi kufanikiwa kwa jambo lolote, katika jina la Yesu Kristo, kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Sema laana zilizotumwa ndani ya ukoo leo iwe mwisho, mwisho, mwisho.
Laana zilizotumwa ndani ya ukoo leo iwe mwisho, mwisho, Mwisho.
Laana zilizotumwa ndani ya ukoo leo iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho.
Laana zilizotumwa ndani ya ukoo leo iwe mwisho, iwe mwisho, Iwe mwisho.
Kila roho inayo fuatilia iondoke, iondoke, isiwe na nguvu Leo, leo natangaza shetani umeshindwa na mawakala wote umeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho inayo fuatilia iondoke, iondoke, isiwe na nguvu. Leo, leo natangaza shetani umeshindwa na mawakala wote umeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Uchawi uliowekwa kwa jina langu leo naharibu kwa jina la Yesu.
Uchawi uliowekwa kwa jina langu leo naharibu Kwa jina la Yesu.
Uchawi wote usiwe na nguvu juu yangu katika jina la Yesu.
Uchawi wote usiwe na nguvu juu yangu Katika jina la Yesu.
Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Naomba uketi please. Keti please. Haleluya. Haleluya. Naomba uketi please. Haleluya. Haleluya. Huenda umesoma lakini Mungu hakuwa amekupangia kazi hiyo. Amen. Huenda tayari ulifikiri kwamba hapo ndipo panakufaa, lakini Mungu Anaweza kufanya jambo hii usiku na kukuonyesha kwamba Mungu alikuchagulia hiki. Piga makofi mbele za Bwana. Huenda ulijifunza ujuzi huo kwa kushawishiwa na watu ambao walikuwa hawakupendi. Amen. Huenda ulifanya kazi ambayo ulikuwa wewe mwenyewe huipendi. Haleluya. Na tayari unaona magumu yakikumbana na maisha yako. Amen. Haleluya. Haleluya. Lakini Mungu anaweza kukwambia wewe nafasi yako ni hii na maisha yako yako hapa, na kila kitu kaanza kukiona ni chepesi, kila kilichokupinga kikashindwa katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Acha nikwambie siri ya Mungu ni kutii. Haleluya. Siri ya Mungu ni kutii. Wakati mwingine naweza nikakueleza usinisikilize, lakini ukasikia roho inakuhimiza utende hivyo. Amen. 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 Mwangalizi wako mkuu, haleluya, ni Roho Mtakatifu kama uko katika Kristo Yesu. Sema amen. Haleluya. Anaweza kusema na wewe mara 10 na zaidi, huku akikuhimiza uweze kutekeleza kanuni ile Mungu anayohitaji. Lakini kama hautokuwa, haleluya, kama hautokuwa unajali, basi utaweza kuendea vitu vingine wakati nafasi yako Mungu aliyokuwekea ni hii, na ukapotea katika njia hiyo, na ukaja ukajikumbuka huko na 49, miaka 49, wakati Roho wa Mungu alianza kukushauri ilikuwa na miaka 17. Umepotea hujapotea? Umepotea hujapotea? Umepoteza nini? Muda. Halo? Si ndio? Sema amen. Katika kitabu cha Ayubu, sema amen. Sura ile ya 30 anasema mstari wa 3, kwanza na mstari wa 2 hadi wa 3. Naam, uwezo wa mikono yangu utanifaa nini? Sema amen. Uwezo wa mikono unaweza usifai kitu. Haleluya. Amen. Mikono ni miwili. Hakuna mwanadamu anatumia mikono minne. Yupo? Hayupo. Lakini uwezo wa mikono utasaidia nini kama Mungu hana msaada na wewe? Amen. Uwezo wa mikono. Uwezo wa mikono. Siku moja tukiwa tumekaa sehemu fulani, mtu mmoja akasema, acha maisha wewe. Nilikuwa nafanya kazi. Hello? Unajua nilikuwa nafanya kazi wapi? Ethiopia. Anaenda kulala Amsterdam. Sasa leo hana chakula. Kila akimaliza kazi anaenda kulala Amsterdam kutoka Ethiopia. Na sasa yeye hana Yesu kama wewe. Piga makofi mbele za Bwana. Yeye hana Yesu kama wewe. Na akawa ametumia maisha hayo. Sasa nikawa namshuhudia kwamba unaweza ukapata maisha mengine mapya mazuri. Anasema hakuna maisha yanaweza kaja kama yale niliyokuwa na lala Amsterdam. Ndege ya serikali, samani kodi ya serikali watu wanazolipa, yeye ndiye anatumia. Asubuhi anashuka, jioni anakwenda. Akichoka sana kupanda ndege, kila weekend anaenda Amsterdam. Na leo hana chakula. Leo na leo
hana chakula.
Nikamshuhudia habari za Kristo kwamba Yesu Kristo aweze, anasema haiwezekani raha niliyokuwa nayo Yesu anipatie. Sema amen. Hello? Yeye anawaza kulala hoteli kubwa kubwa ndio raha. Yeye anawaza kupanda madege na wazungu ndio raha. Hiyo ndio raha. Raha ni ipi? Kuwa na Yesu moyoni. Mbele za Bwana. Haleluya. Amen. Ukiwa na Yesu moyoni kuna raha. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na uwezo wa mikono yao utanifaa nini? Mikono itafanya. Mikono hii.
Utakusanya, utakusanya, kama Mungu hajasema vidumu, vitapeperuka vyote. Amen. Amen. Kama Mungu hajavilinda vitapeperuka vyote. Mapato yote hutegemea mkono. Haleluya. Biblia inasema kazi za mikono yako, si ndio? Maisha yote yanategemea mikono. Kazi nyingi zinafanikiwa kwa mikono yako. Angalia mikono yako yote miwili, iangalie vizuri, uishukuru hiyo. Wangapi wanashukuru mikono yako? Mnaishukuru eh? La sivyo kama sio mikono yenu mngekuwa omba omba, si ndio? Na huenda wangewanyima wasiwapatie, si ndio? Wangapi wanashukuru mikono yao? Lakini neno la Mungu bado linasema mikono itasaidia kitu gani kama huna Mungu? Amen. Amen. Haleluya. Sema amen. Na kama unafahamu wanaofunga wanajua wakifunga mikono yako hauwezi pokea kitu. Utaenda mashariki, utaenda magharibi, utarudi ni zero. Na hivyo wanajua kabisa kwamba wakifunga mikono wamekumaliza. Wangapi wanashukuru mikono yako kuwa huru? Amen. Sema amen. Itazame tena mikono yako. Unaiona imefungwa, iko huru. Wote mikono iliyofunguliwa wiki nzima lazima umepata 50,000. Mikono yao imepata 50,000. Okay. Eh? Hello? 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 Kazi za mikono, sema amen. Unajua kazi za mikono zikienda vizuri, kila mtu hapa atakuwa na furaha. Na meno ya reception yote yataonekana ni meupe hata kama hujapiga mswaki. Don't worry, piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Amen. Kazi za mikono, jina la Bwana libarikiwe sana. Na wacha nikwambie, nisikupotezee muda kwa sababu tuna muda mchache ili uende nyumbani na ubarikiwe ili kesho uende kazini. Amen. Siku ya Jumapili mahali hapa tunasogeza familia moja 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 moja. Haleluya. Na Jumapili wahi kiti mapema. Sasa hatuna cha kukusaidia kama utabaki unakaa kule nje itakuwa sawa. Amen. Wangapi watawahi mapema? Haleluya. Utakapokuja mahali hapo utakuta kuna kiongozi hapo nje na atakuonyesha utaratibu. Wako wale wanaweza, wale watakaofika mahali hapa kesho wanaweza wakabaki wakaondoka na karatasi zile tutakazowapatia kama zitakuwa tayari, ili uandike majina ya watu wale wanaokuhusu. Amen. Hallelujah. Your family. Amen. Na familia yako itaanza kuishi maisha ya raha. Sema amen. Na hawatajua ni nani amefanya hivyo, kumbe ni wewe. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Sema wataanza kuishi kwa raha, kumbe hawajui kuna mtu alimuomba Mungu ili wao wapate nini? Raha. Sema amen. Haleluya. Hata kwa sadaka za Hezekia zilisababisha Israeli wakae miaka mingi bila vita. Piga makofi mbele za Bwana. Kwa hivyo this Sunday uchukue majina ya ndugu zako. Mjomba sio ndugu, nafahamu eh? Wala mama mdogo sio ndugu, si ndio? Sasa usije ukajikosesha mwenyewe. Si unanisikiliza? Yeni ni wale watoto wako na ndugu wale mliozaliwa. Baba na mama inaruhusiwa. Sawa eh? Ndugu uliyezaliwa naye na watoto wako. No more. Usizidishe hapo. Na wao kama wapo waje tuombe pamoja. Amen. Haleluya. Sema amen. Sasa kazi itakayokuwepo mahali pale itakuwa utachukua bahasha na unaweza kununua mwenyewe. Nilitegemea muda kwamba ningekuelekeza vizuri kusogeza mbele za Bwana familia. Kusogeza familia mbele za Bwana ni wewe na watu wako. Haleluya. Kama utakuwa umekuja na familia ni vizuri sana, na tutaweka mikono juu yao. Amen.
Amen. Nani amekuja na familia hapa? Ama mke na mume? Nyosha mkono kama uko hapa. Kuna mtu mwenye mke na mume? Hapa mume. Hivyo. Okay. Njoo. Na wewe tena njoo nyote. Ah, yule ni mgonjwa. Haya, huyo abaki pale pale. Njoo. Wajua though kama familia hawa ni mke na mume. Mke na mume. Simama hapo. Mbele za sogee. Wacha nikufundishe kitu kimoja. Familia inaweza ikawa na nguvu. Familia inaweza ikawa na nguvu, na familia inaweza ikaingia kwenye mkeleleko pale panapoweza kuonekana. Haimaanishi ya kwamba watakaokuja tu ni wale wenye mke au wenye mume, hapana. Tunazungumzia familia hata wale ambao hawajaoa. Simameni hapo. Simameni hapo. Msogezeni huyo. Sogeza hapo. Nikuonyeshe heshima na Mungu anachokiangalia juu ya familia. Amen. Ndio. Asogea hapo kidogo. Angalia huko, geuka. Yaani hapa waliokuja na familia ni wewe tu brother. Una bahati kweli. Simama pale, rudi nyuma kidogo. Pigeni makofi hivi brother. Ah, sio nyie. Nyie sio. Naanza hivi leo uone. Sema amen. Wacha nikwambie. Wakati tunaposogeza familia huku tukitamani watu wafanikiwe, watu wabarikiwe, watu wainuliwe. Amen. Kama wewe una mtoto, una watoto, unakwenda nao mbele za Mungu, unawawakilisha mbele za Mungu. Haijalishi utaona uzito gani, lakini kuwa na familia ni kitu kizuri. Kamata mkono wake huyo brother, kamata mkono, yes, hivyo hivyo, na uione familia inavyoishi. Naweza ukaona kwamba familia ipo, kumbe mmoja ni kizuizi, mwingine yuko sawa. Sasa yawezekana yule mwenye kizuizi Mungu akamgusa na yeye akawa huru na mambo yenu yakaanza kuwa super. Haleluya. Amen. Na umewahi kuona watu wanakaa pamoja, hata walikuwa na pato, pato linaanguka. Na unasema hivi wamekuwa wawili, akili imewasumbua au wanakula sana ni kumbe ni mapepo yanaweza kaleta shida, si ndio? Kwa lazima kusogeza familia. Haleluya. Ni lazima, sio hiari. Katika mpango wa Mungu ni lazima. Sogeni mbele. Hapo hapo. Familia zinaposogezwa mbele za Mungu, tunaweza tukagundua wapi pana shida, wapi hapana shida. Amen. Yawezekana wewe unaumia, mwenzako ni kwazo la kukutia hasara. Isaya anasema enenda na mwenye hekima na utakuwa na nini? Kwa nini mkiwa wawili unahitaji kwenda na mwenye hekima? Unaweza kaenda na mtu asiye na hekima na ukapata hasara kila siku. Amen. Na hata watoto wako unawezekana ni watoto wako, lakini wameshawekewa hasara ndani yao kwamba wakienda kutafuta riziki wapate hasara. Halo? Sasa wako pale nyumbani utapata faida? Unakaa na watu wa sita, wote kazi yao ni kula. Tena baadaye unawaamsha mchana saa 6, amka mle. Hawasaidii kuosha vyombo, kumbe tayari wameshatupiwa hasara. Sema amen. Na sasa uko na familia, akitoka arudi na kitu, utafurahi? Nakuuliza, utafurahi? Au watoto wako kama wanatoka warudi na kitu, utafurahi?
Hapana.
Lazima ufurahi wamerudi na nini?
Na kitu.
Sema amen. Kwa hiyo kuisogeza familia ni kuzuri. Hebu angalia hii familia na isogeza mbele za Bwana. Sekunde 5 utajua kama hii familia inaweza kufanikiwa au haiwezi kufanikiwa. Mara nyingi tunataka kujua hivi huu ni mpango wa Mungu au sio mpango wa Mungu. Hata mingine tunaweza kuishi hata kama sio mipango ya Mungu. Si ni sawa? Ndio. Si ndio maana watu wanakuja kuvumiliana. Ukishaona kuna kuvumiliana ujue huo sio mpango wa Mungu. Sema amen. Ukishasikia kuna kuvumiliana, jua huo sio mpango. Halo? Na unazeeka naye.